Tunaona mrembo Rara ambaye anapatikana katika nyimbo mpya ya Diamond MSUMARI ameonekana kwenye headline nyingine tena, ambapo tunaona kuna taarifa nimeipata kutoka kwenye vyanzo vya habari kwamba mwanadada huyu ameachana na jamaa yake ambaye pia ni bwana harusi kwa sababu ilikuwa inatakiwa kufungwa ndoa na vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku mipango inaonekana kama imeshindikana. Sasa kwenye taarifa nilizozipata kwenye vyanzo vya habari kupitia JUMALOKOLE ameandika kwamba seme kitu, kwani huyu dada akaachana na Mshona na bwana harusi mpya? Okay, sema kazuri mashallah, nimependa hapo alipominywa kwenye maji kama kashtuka au subana. Dada kautendea haki wimbo, akisema kwamba wimbo huu wa MSUMARI binti huyu ameutendea vilivyo au subana, kautendea vilivyo kwa sababu ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinaonekana kuimbwa sana sasa hivi, na inaonekana ni nyimbo ambazo kuna mmoja mwingine zinafuatiliwa kwa ukaribu sana, ukizingatia kabisa kwamba ni ngoma ambazo ni ngoma ambayo Diamond ameitoa akisema kwamba kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anataka kuja kutoa nyimbo back to back mwezi ujao, akimaanisha kabisa kwamba mwezi ujao utakuwa ni mwezi wa kukata na shoka au subana. Na kwa mmoja ama nyingine tunaona Diamond pamoja na huyu mrembo kuna ukaribu wao ambao unaonekana una mashaka kidogo, yawezekana wana mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho tunaona wengi waonekana kama kushtuka hivi. Sasa baada ya kuongea hivyo kwamba huyu dada pengine atakuwa ameachana na bwana wake, lakini pia akimsifia ameutendea haki wimbo na kusomea comment then utapata kitu fulani. Cox akaandika huyu dada yupo smart, sema mbona hapostigi nyimbo za Bigi au hataki umaarufu? Kuna mmoja mara nyingine pengine labda hataki, kashafanya jambo lake, kaingiza pesa mambo mengine hayataki. Kaposti sana, nenda kwenye highlight zake. Mmoja akaandika kwamba Team ZUCHU, ila hata Monde akiwa huyo mke wa tatu imeridhia. Manake inaonekana shabiki anatamani Diamond aoe huyu mwanamke awe watatu. Msema huyu atoshi, aongezewe hata 10 ili wawe wanatusaidia kufanya challenge za Amanda. Mmoja akaandika kwamba mambo ya Sodo kwani wa pili ni upi? Mmoja akasema unamaanisha kaachana na Chidi Design. Upendagi amani hata ya kusikia, akimwambia JUMALOKOLE. Mwingine anasema hili jamaa muziki linaujua sana walai. Mwingine akasema kwamba mimi nimependa pale alipombeba. Mlisema kupungua natakiwa kunywa maji ya moto na nini? Na limau au vipi? Malimao. Mmoja akaandika kwamba okay, watasikia wafanyakazi wenzake hii ngoma sisi tunaifanyia tusiifanya kazi kimya. Watasikiliza wafanyakazi wenzake. Bigi kuna mahali kamgusa sehemu kabisa. Kwa sababu ukiangalia kwenye ile video kuna sehemu Diamond imemshika sehemu fulani na dada akashtuka. Kitu ambacho nasema kama pengine labda Diamond kuna sehemu ameshika na ndio maana tunaona mwanadada akashtuka. Au sio bwana? Ila Bigi mmoja kaandika kono limegusa kunako. Hatutoki kwenye reli. Tarehe 9 maandamano ya amani na haki. Haya. Uzuri dini na ruhusu awe na watatu, maana kawa video vixen nyimbo mbili si bure. Kwamba kuwa video vixen katika nyimbo mbili kuna kitu ambacho kiko nyuma pazia, haiwezi kuwa rahisi hivyo kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine aweze kuweza kumchukua mwanadada huyo kumtumia tena, pengine labda kuwa na mahusiano ambayo yako nyuma ya pazia. Kwa hiyo JUMALOKOLE kuna kitu kama alikuwa anataka kufanya hivi, lakini ni kama anashindwa kuzungumza kutokana na Diamond pia ni bosi wake pale Wasafi. Kwa kama endapo akitoboa siri inaweza ikaleta shida, kama unavyojua ZUCHU bana. Vitu kama hivyo akivisikia itakuwa ni kesi nzito, kuna kublock, kuna vitu kama hivyo. Kwanza hamna wimbo hapo, Mondi wa moto, alafu wameendana sana. Mmoja akasema kwamba ZUCHU ana roho ngumu sana. Kazoea kupigwa matukio leo, leo naongezea mke wa pili, wa tatu, pia wa nne. Mmoja akasema kwamba tarehe 29 msahau miwani ya kuzuia machozi na nguo za kuzuia maji kuwasha. Mmoja akasema ila Juma anyway, mmoja anasema yani mna sifa za kijinga sasa, wimbo gani hapo? Lakini ukiacha mbali na posti hii ya JUMALOKOLE, kuna posti nyingine ambayo ikimuonyesha mwanadada huyu akiwa ameshikilia behewa hivi na Diamond akiwa amemshikilia na akisema kwamba kapicha mjongeo, manake amependa hii kapo. Kuna moja ama nyingine inaonekana anaipromote hii kapo. Msema huyu mwanamke ndio wangeendana na Mondi, sio mtu wa mtandao na pia sio mwongeaji. Zuchu angebaki msanii wake tu, ila ndio hivyo. Mwingine akasema sema huyu dada na Diamond wamependezana sana. Kwa hata mashabiki pia inaonekana wamempenda. Diamond hana heshima pia ajui thamani ya mwanamke. Kumbuka unaye Tifa, Tahia na Taraji. Sio bwana. Kwa hiyo asifanye kazi. Mmoja akasema kwamba kucha za Diamond, akasema kucha za Diamond, mtaalamu wa kuzoom, mpaka nimezoom. Hii ndio maana ya kula nyamaza. Simeona dada karudia Vixen, sitowaambia kila kitu. Au sio bwana, kula nyama nyamaza, kwamba unakula pesa zako unakaa kimya. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine, haswa kwa sisi tuliosoma Cuba, swadakta tumeshampata. Kwa nini amerudia kufanya kazi nyingine na Simba? Pengine kuna kitu. Siaoe tu na huyu mke wa tatu awachangamsha kina Zuchu. Mwingine akasema Juma kausha basi, Wazanzibari ni wachawi sana. Tunaijua hiyo picha imeenda space kwa sauti ya Aristote MSUMARI. Mmoja kaandika kwamba picha kali sana, wanaendana sana kama sikosei hii video yao ya pili. Of course ni kweli, kwa sababu tunaona yatapita ilitoka na sasa hivi tunaona amefanya kazi pia katika MSUMARI. Kwa hiyo ni video ya pili anafanya mwanadada. Diamond angekaoa haka kazuri sana. Wanapendezana sana dada, yani kama iwe kapo hivi. Kwa watu inaonekana wamemkubali, wamempitisha. Kwa comment hata kiendelea kusoma hapa unaona kabisa kwamba wanampitisha. Aliye karibu na Zuchu amchunge asije kunywa sumu, haiwezekani. Unajitia uone sisi wenyewe tumewafunga. Mmoja anasema kwamba the girl she is very beautiful. Mdada mzuri mashallah huku kwetu. Mmoja kaandika kwamba I say italeta shida, wangeendana ila hadi la. Kwa hiyo tunaona mwanadada huyu kila mtu ameonekana kumpa maua yake kwamba kama vipi bwana aweze kuolewa na Diamond au sio bwana. Lakini ukipitia kwenye page yake hajamfollow hata Diamond. Hajamfollow Diamond, lakini pia Diamond pia hajamfollow binti, na pia binti hajamfollow Zuchu. Kuna mmoja ama nyingine, lakini pia tuna Zuchu naye pia hajamfollow mwanadada. Kwa hiyo tunaona hana makuu, inaonekana hata kishobo kabisa, na hii ni kazi ya pili anafanya kwa namna moja ama nyingine, inamtengenezea connection kubwa sana, na tunaona posti kazi za wasanii ni anaishi private life. Kwa hiyo kwa kazi hii najua Simba atakuwa amemlipa pesa za kutosha kabisa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hii iliyotokea kwamba Juma Lokole anatamani Diamond amuoe huyu mwanadada? Dondosha maoni yako kisha na subscribe, share, like na kucomment.